Bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV. Ni exclusive interview kunako YouTube channel yetu ambapo tunazungumza na wasanii ambao kwa hakika wana vingi ambavyo wewe binafsi kama mtazamaji, kama mpenzi wa kazi za sanaa, mpenzi wa filamu ungetamani kuzisikia kama sio kuvifahamu. Na muda huu nazungumza na mmoja kati ya washiriki ambao wanapatikana kunako tamthilia ya Love Me Again. Kuna watu ambao wanasema pasi na kuwepo Sally, tamthilia ya Love Me Again siweze kuitazama, na sisi Nyundo TV tukasema sisi ni nani tusiweze kuzungumza naye, tuzungumze naye tufahamu kadha wa kadha ambayo yeye binafsi amempelekea kuwepo kwenye tamthilia hii, lakini kubwa zaidi safari yake ilianzia wapi, wala kwa uchache. Mdada, mambo?
Kwa vipi?
Uko poa?
Niko poa.
Unachangamki kwenye tamthilia mule umenoga, yani hujapoza kiasi hiki, lakini hapa sasa hivi tunazungumza, au kamera inakuchanga? Mbona kamera wewe? Shida nini?
Hamna, kawaida tu.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Maisha yanasemaje?
Safi.
Mambo mengine?
Poa.
Najaribu kukuvuta vuta hivyo changamke, lakini bado.
Niko poa, maisha yanaenda vizuri, tunamshukuru Mungu.
Jina la Sally ni kirefu chake nini sasa?
Salome.
Salome. Ah, basi ni Sally ngajua basi Salima, yani Sally sasa na Salome inakuwaje? Mbona kama tofauti?
Hamna, watu wanaotumia majina ya Sally wenyewe wanajua. Sally kifupi chake Salome. I mean kirefu chake Salome.
Salome.
Yeah.
Na jina lako nani sasa?
Salome.
Salome. Uliamua kulikatisha Salome ikawa Sally.
Tangia mdogo naitwa hivyo kwenye familia, wapi mashuleni.
Sawa, watazamaji wana vingi ambavyo ungetamani kufahamu kutoka kwao, kutoka kwako kama mmoja wa wasanii ambao wanawapenda kwenye kazi ya Love Me Again. Kwanza maisha yako kwa ujumla, wala kwa uchache. Sally anatoa ngapi?
Mmoja.
Mmoja. Anaitwa nani?
Enrique.
Enrique. Ana miaka mingapi?
6.
Ah, mkubwa. Hongera, umekuzwa.
Asante.
Babake yupo lakini.
Yeah, yupo.
Kwa maana kwamba Sally ni mke wa mtu ezidi.
No.
Ah, mezaa mjawana.
Ni za nikiwa shule. Bana.
Form ngapi?
Sio form, nikiwa ndo chuo naanza.
Darasa ngapi? Ah, unajua ukisema shule mtu anajua mpaka kama darasa la kwanza hadi la saba. Form 1 mpaka form 6 anajua shule. Sasa huyu Sally maana alianza akiwa darasa la 6 na mwenyewe nilistuka.
Ndo hivyo mambo ya maisha.
Ilikuwaje mpaka ukaingia kwenye sanaa ya uigizaji wala kwa uchache ulijijua kwamba una kipaji hiko ama ni ugumu tu wa maisha kusema wacha na mimi nikajitafute huko?
Mimi nimeanza kuigiza tangia niko mdogo, nikiwa kanisani huko, shuleni. So nilivyokuwa mkubwa sikuwa hata na plani kwamba nitakuja sasa nitaigiza. Lakini nilikuwa naigiza tangia nikiwa mdogo. So nilivyofika kwenye umri sasa wa kujitambua, kutafuta maisha, niliona kwamba natamani nifanye kitu ambacho ninacho. So ndo nikaamua kuingia rasmi kwenye sanaa.
Kwa huyu Sally ambaye tunamuona huyu tujivunie nani? Nani ambaye amemfanya mpaka awe huyu?
Mi watu ambao nawapenda walionivutia kwenye sanaa,
Yule ambaye amekutengeneza awe kuwa msanii.
alionitengeneza mimi kuwa msanii baba yangu.
Baba yako.
Yeah.
Alikuwa mwigizaji.
Hakuwa mwigizaji, lakini ni mtu ambaye alikuwa ananisupport tangia mdogo, kwa sababu hata nilivyomaliza shule aliniambia niende chuo cha sanaa. Yaani alikataa kabisa nisiende vyuo vingine, alisema niende chuo cha sanaa.
Baba aliona kitu.
Yeah. So mimi ndo nilokataa. So babangu ndo alikuwa mtu ambaye anani encourage.
Wewe ndio ulikataa kwenda chuo cha sanaa, baba alikwambia uende.
Yes.
Kwa nini sasa ulikataa?
Yaani nilifikiria mara mbili nikasema kama ni sanaa manake ninayo tayari, ni talent.
Haina haja ya shule.
Yes. Na naona watu tofauti tofauti ambao wapo bila hata kwenda shule ya sanaa, japokuwa ni nzuri zaidi ukienda chuo cha sanaa. So mimi nilifikiria nje ya boksi, nikasema leo mzazi yupo, kesho hayupo, kwa sababu sanaa ni talent, ngoja nikatafute kitu ambacho sina, kiwe kama ni career yangu. So nikaenda kusoma kwingine, lakini sasa nilivyorudi nikarudi kwenye sanaa.
Ulishawahi kujutia hiyo chance ambayo mzee alikupaga?
Sijawahi.
Wewe.
Yeah.
Sasa kwani kuna tofauti ya msanii wa kawaida ambaye hajasoma na yule aliyesoma?
Tofauti ipo lakini ni ndogo sana, yani nyembamba sana. Yeah.
Mpaka muda huu sanaa imekupa nini ama unahisi Unaishi kwenye sanaa kwa maana kwamba kila unachokifanya ni sanaa, ama kuna kazi zingine sanaa tunapiga part time?
Mi chochote ninachofanya ni sanaa. Yaani mi napenda sanaa, so sanaa sasa hivi ndo kila kitu. So sifanyi kazi nyingine zaidi ya sanaa.
Au sanaa ndio inaendesha maisha?
Yeah. Yeah.
Sawa. Ilikuwaje sasa kukutana na SANDRA, ama tulianzia wapi SANDRA, tulimjuaje?
SANDRA nilikutana naye kwenye kambi ya mtu. Sehemu nyingine tulikutana kwenye kambi ya Cram. Yeah, tulivyokutana tukaanza kuwa marafiki. So at the time anaanza kuitisha movie yake ya Kivuli. Sio hata Kivuli, ni SANDRA. Aliniambia pia kwa sababu mimi sikuwa na muda. So nilikuja nikacheza, lakini mwishoni mwishoni ile ya Kivuli ndo nikaanza sasa kuonekana. Nilicheza kama detective.
Ulicheza kama
Nilicheza kama detective.
askari?
Yeah.
Ndio unatamani nipate experience movie sijaitazama. Ulivaa hivyo viatu vya askari?
Yes, na watu wengi walidhani kwamba sitaweza kucheza labda hii ya mambo ya mitaani huko ya kusutana, walidhani hivyo.
Hata mimi nahisi huku ndo sehemu yako sahihi. Unaniambia ulicheza kama detective, ilikuwaje? Au ilikuwa ni ngumu?
Sio ngumu kwa sababu mimi ninachoamini sifa ya msanii ya kwanza uweze kubadilika. Yeah, so mimi nilibadilika na kuja huku watu wengi walishangaa, hey, huyu ndo Sally, ndo Sally. Kila mtu alikuwa anashangaa na wengine walizani kwamba labda sitaweza kuongea sababu kule nilikuwa nacheza niko serious sana. Yeah.
Hii mbili ya detective na hii ya mtaani, ipi ambayo kwako ukikaa the best this one?
Yeah, detective. Sure.
Mbona kuchamba unachamba vizuri?
Ni kwa sababu ni msanii naweza kubadilika. Lakini ya detective ni nzuri zaidi kwa sababu kwanza haina mambo mengi, yeah, haina script nyingi. Yes.
Sawa, mtu ambaye labda ndo mara kwanza anakuona kwenye nani, kwenye hii Love Me Again, tuambie tushapita wapi na wapi, walau mtu ngoja nikamwangalie kule sana.
Yani ukimaanisha movie.
Kazi zako ambazo ushafanya, iwe ni movie, iwe filamu, iwe tamthilia.
Okay. Movie nimecheza nyingi, lakini kwa sababu it was a beginning, nilikuwa napewa role ndogo. Yani unakuta tu labda unakuta scene 4 5. Lakini mimi nimecheza Snake Boy, nimecheza hiyo Professor, nimecheza SANDRA. Lakini kwenye movie ya Kivuli ni SANDRA akaja akaniamini zaidi. So akanipa hiyo detective na Love Me Again pia akanipa hiyo sini za Uswahilini. Yeah.
Ni msanii wa SANDRA kwa maana una mkataba kwa SANDRA, ama ni mtu ambaye unafanya kazi popote, ama muda wote unaweza kuondoka? Ngumu.
Yeah, mi ni msanii wa SANDRA lakini nafanya pia kazi popote. Yes.
Una mkataba kwa SANDRA? Hatuna mkataba. Tunalizika na kile ambacho tunalipwa ziti.
Yeah, mi nalipwa vizuri na SANDRA. Nalipwa vizuri na isipokuwa mimi of course labda ninyooshe.
Yeah, hapo sasa.
Mi ni msanii wa SANDRA. Nalipwa vizuri lakini bado hatukujafika hatua ya kusema kwamba tukae sasa tupeane mikataba kwa sababu ya aina ya maisha yetu. Mimi na SANDRA ni marafiki sana. So kuna mazungumzo bado yanaendelea kati yangu mimi na yeye, lakini mpaka sasa hivi
Mtu kitokea kuambia mzungumzie SANDRA. SANDRA ni mwanamke design gani nje ya kazi na ndani ya kazi, na vile ambavyo wewe unamfahamu hasa?
mimi namfahamu SANDRA kama nje ya kazi kama rafiki yangu. So yeye ni rafiki mzuri, ni msichana mzuri, ni mtu ambaye hana mambo mengi. Yaani sio mdada mjini, si unajua zile? Sio mdada mjini, ni mtu ambaye hana mambo mengi. Yaani yeye ni mtu, yani ni mtu ambaye yuko cool, sijui nikwambiaje, lakini ni mtu ambaye yuko poa sana.
Mbali na nje ya kamera ni mpole kweli yule?
Yeye ni mpole, ni mtaratibu yeye.
Kwa kizazi cha sasa hivi cha wasichana tuseme wanawake ambao wana kambi zao, naweza nikasema SANDRA ni miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa. Natamani nisikie kutoka kwako, though kwamba sio mtu rasmi kulijibia hii, lakini unaweza kuongea lolote. Unahisi kwa nini SANDRA amefanikiwa?
Ni kuchapa kazi.
Yeah, anafanya kazi sana. Siku nyingine tunaondokaga hapa saa 10 asubuhi. Saa 10 ni asubuhi eh? Alfajiri, yes, tunaondokaga asubuhi hapa saa 10 nalala hapo, namwambia SANDRA tuondoke.
Kama unaondoka na yeye mwenyewe yupo.
Yes, tunatakiwa tuondoke, labda tuondoke twende nyumbani. Kwa hiyo hapa anakaa anasimamia kazi, imagine. Kwa hiyo unakuta hatulali. Labda kama ni sasa hivi tunaigeuza tena mpaka usiku saa 10 asubuhi. Yaani hatulali. So hiyo inani encourage sana kutoka kwake. Kwa hiyo ni mchapakazi. Yeah.
Nikugombanishe. Juzi nilikuwa nimeweka picha mbili kwenye mtandao wangu wa Instagram. Hapa SANDRA, hapa nilimweka Violet ambaye anapatikana kwenye tamthilia ya ndo nini? Dunia ya Baba Asma. Nikasema jamani, kwenye hawa wadada wawili yupi ambaye tumpe tuzo ya Best Actress 2026? Kama ingekuwa ni wewe ungejibu nani hapa?
Uonge kwa ndugu ungejibu nani?
Mimi si nitoa posti. Mimi sijui.
Sawa. Yaani 2025 au 2026, kwa sababu 2026 ndo tunaianza. 25 kwa upande wangu mimi ni SANDRA.
Sana.
Yeah. Kutokana na nimekaa naye naona, na wewe pia si unaona, lakini
Na wewe Violet tunamuona lakini. Nakukumbanisha sasa. Hapa kuna Violet, hapa kuna SANDRA.
like,
Namtaka mmoja.
yeah, wote ni wafanyakazi wazuri, wote wanajituma, lakini vitu lazima vizidiane. Kwangu mimi ni SANDRA kwa sababu namuona anavyopambana muda wote niko naye. Yeah, kwa hiyo siwezi nikasemea upande wa pili ambapo sipo skagi huko sana. Nasemea huko ambako mimi napaona. Yeah, uwezi ukasema hii chai ni tamu wakati hujaionja. So mimi nakaa naye muda wote, najua yeye ni mchapakazi. So naona ndo best one, lakini wote wanafanya sana kazi. Yeah.
Kwa kifupi wewe SANDRA kwa kweli ni bora kuliko Violet.
Bwana, ila huyu. Yes. Yeah.
Tamthilia Dunia unaitazama lakini.
Sana naitazama sana, tamthilia nzuri, naifuatilia mno. Yeah.
Unyama wa Violet tunauona?
Nauona hatari sana.
Dada bala. Analia hapo hapo bala. Wewe zile hisia zake zile. SANDRA anaweza kufikia zile?
Yeah, tunaona pia. Tunaona. Au uonaje?
Nauliza mimi tena.
Tunaona. Yes.
Sawa, tamthilia ya Love Me Again kwako imekuongezea nini?
Imeniongezea mafansi wengi kuliko hata kwenye Kivuli au kuliko kwenye sehemu nyingine yoyote. Yeah, imeniongezea mafansi wengi. Yes.
Ushawahi kupita mtaani siku moja watu wanasemaje? Kuna yule mdada chini na nini wanasemaje?
Kuhusu mimi au kuhusu SANDRA?
Kuhusu wewe sasa kwenye tamthilia ya Love Me Again.
Yaani wakiwa wananisema au wanafanya
Ndio nataka mimi nijue wanakusema au wanakumwagia maua yako au inakuwaje?
ni kupita hivi mtaani. Yaani kukutana nao.
Au wewe upitagi mitaani wewe mambo ya kobolti. Anaweza kawa ni star umeshatoboa.
Kupita na pita. Yeah. Watu wanasema, wanaongea sijui nini king'ang'a, wananiita, si wajua ile tena mambo yalivyo eh. Yeah, tunapenda unavyomkoromea Juma, sijui nini. Yeah. Yes, lakini sasa hatujawahi kukaa hivi mimi na hao watu. Yaani unakuta tu nikipita watu tunapenda, wengine sali kwa tukiwa kwenye boda boda. Yeah.
Kuna chochote ambacho umekiigiza mule alafu kisha kugusa maisha yako?
Hamna. Hamna.
Hamna.
Yes.
Hujawahi kuingia kwenye mahusiano na msela?
Kwa sehemu hata siku moja.
Hata siku moja.
Yeah, sijawahi kwa kweli.
Hujawahi. Hujawahi hujawahi kutembea na rafiki yako kwa mwanaume mmoja?
Hapana.
Hapana.
Yeah.
Hujawahi kuona rafiki muuza bange?
Hapana. Labda kama mimi sijui. Sio hivyo vitu tena. Labda ninaye afu mimi sijui, lakini sijawahi kujua ni huyu afu nikasema hapana, sijawahi.
Sasa watazamaji, hebu watoe wakakasi wale ambao wanampenda Sally na uigizaji wake. Mule wewe unampenda nani? Unampenda Juma ama unampenda G?
Hamna ninayempenda. Wewe mwenyewe si unaona lakini.
Kumbe hata G naye apendwi?
Je, si ni kwa sababu labda ni ugumu wa maisha. Yeah.
Kumbe ungekaa sawa na maana G usi. Kumbe ndivyo hivyo.
Mimi nimejua baba G ndo unampenda sababu mzazi mwenzangu nimerudi tutengeneze maisha. Alafu kwa Juma ndo ilitokea tu.
Hapana. Yaani G nachukua advantage kwa sababu nilizaa naye. So naamini kwamba yeye ni mtu pekee ambaye naweza nikamwambia kitu akanisikiliza. Lakini sio kwamba nampenda. So zile kashikashi za Winnie zilivyokuja kutokea, mimi na force ili nipate msaada wa sehemu labda ya kuishi kwa sababu maisha yangu ni maduni. Na kwa Juma imetokea nikajikuta nipo kwenye hayo mahusiano. Lakini kwa sababu kuna sehemu ya kuishi, ya kukaa pale, kula nini misosi bure, ndio hivyo nikaona sasa hapa pengine labda nitulie. Yeah.
Sini gani ambayo ilikuwa ni ngumu sana kwako kwenye kuigiza ama kushoot ule?
Kuna sini moja hivi nani G aliambiwa sijui afanye kama ananifunga sijui kitu gani ya zamani kidogo.
Sini gani? Mimi nimeona yote, nionyeshe sehemu gani?
Kuna sini moja hivi tulikuwa ndani mimi na G, akaambiwa anifunge, yani kama vile anachukua ananifunga zipu. Yes.
Umo kwenye Love Me Again? Mimi najua utasema basi ni ngumu zile labda kwa jamaa anakuambia choma ndani yule muone nini Juma yule 45.
Choma ndani si vitu vya kawaida tu.
Kibabe vile.
Yeah, vitu vya kawaida.
Hivi wanawake mnawezaje kuwa na mahusiano na watu design ile?
Binafsi siwezi, labda Sally kwenye Love Me Again. Yeah.
Wale mgumu sana yule.
Yeah.
Ile kula yake sijui nini.
Ila kwangu mimi sinaona atoboi ninavyomchenjia, yeah.
Sasa mwisho wa siku maisha yako yatakuwaje? Maana bado kama vile huna pa kukaa, unaonekana unadanda danda, yani ueleweki sijui upo wapi. Na mume vile ndo kashakaa na Winnie.
Yaani ngoja tuone. Kwa sababu bado tunaendelea kuicheza. Ngoja tuone. Kikubwa wewe unafuatilia tu basi.
Sasa ni ipi ambayo ilikuwa ni nzuri sana kwako ukikaa ukitafakari sema da pale niliua pale?
Sina ambayo ilikuwa nzuri. Bwana, mimi naona zote kawaida tu. Yeah, ila ngumu ndo ile ambayo nilikuwa nafungwa. Lakini zote naona kawaida, yeah.
Unatoka kwa yule kazi yetu.
Yeah.
Kitu gani ambacho nakipenda kwa mzazi mwenzako? G.
Je, nipende nini bwana we? Nipende nini? Sina ninachokipenda.
Hivi ndio kama mwenyewe anakuangalia hapa sasa unamwambia sina ninachokipenda kutoka kwa G.
Yeah, sina.
Kwa Juma?
Yaani ndo Juma ndo kabisa sina. Na hivi ni mvuta bangi basi tu kwa sababu ugumu wa maisha. Yeah.
Na maana moyo wa kupenda hakuna kabisa.
Nao
Nasema au unayempenda bado hajatokea bado.
bado hajatokea, tutaita.
Kumbe ni movie ni bado sana hii movie huko mbele kuna mengi mazito.
Na mengi mazito. Yeah.
Tutamwona kabisa huyu ndo Sally hapa ndo kafa kaoza hapa sio nini na nini.
Hapa ananyenyekea sasa hapa. Hapa chambi tena, yes.
Kiuhalisia ushawahi kwenda kwa mganga?
Kwa mganga? Yeah.
Kwa ajili ya mapenzi?
Hapana. We. Mapenzi ni kitu gani?
Yaani mapenzi kwako sio kitu.
So kitu. Yeah.
Kuna kitu ambacho bado nimesahau kukuuliza.
Sijui.
Kuna kitu ambacho labda ungetamani ushare na watu ambao wanakutazama, labda mashabiki zako, watu ambao wanapenda unachokifanya.
Mimi nawaambia tu watu support. Kazi ya Love Me Again tunatumia nguvu nyingi, akili, pia muda ili tusiwaangushe, ili wapate vitu ambavyo wanavyovitaka. As you can see kwenye Kivuli na Love Me Again kuna mabadiliko mengi sana na makubwa. Umeona? Kwa hiyo inaonyesha kabisa kwamba hii tumezamilia. So tunawaomba sana waendelee kutusapoti. Tunawategemea na tunawapenda. Ndio maana tunatengenezea vitu moto moto. Yeah.
Kama ukitaka kukufollow waje wapi?
Mimi mitandao yote natumia Sally Actress. Yeah.